Basi nikamfanyia mchakato wa kumbadilishia mazingira, nikamwambia basi wewe nenda nyumbani, uende kule nyumbani ukawape taarifa kwanza. Wakati huo akaniambia basi ongea na mamangu kwenye simu. Nikaongea na mamake kwenye simu, mama yeye moja mbili tatu, tumesalimia, nikamweleza bwana ni hivi na hivi na hivi. Akaniambia ni kweli alinieleza, na hata kipindi toka hivyo alivyokuja huko ni mdogo, hata anakuja huko, akija huko anasema bwana mama, mimi sitakagi hata mtu yeyote, kwa sababu kuna mchumba wangu mimi alishaniahidi hivi na tunawasiliana tu. Basi na mimi nikamsihi basi akae hivyo hivyo akusubiri. Sasa kama kweli baba umefikia huo wakati, basi hamna shida, nyie mnaweza mkaja. Kaambia basi hamna shida. Akatangulia nyumbani. Alipotangulia nyumbani kule akakaa kama wiki mbili, mimi nikaenda hivyo tukaongea pale, nikamwambia basi hamna shaka. Mimi nikarudi, nikawa nimemwacha kule. Nilipomwacha kule basi akasema bwana, mimi sitaweza kukaa wapi huku kijijini, na kama tumefikia lengo hii basi mimi narudi wapi? Narudi mjini. Akarudi Makumira. Sasa wakati anakuja ananiambia mimi naenda Makumira, mara akasema mimi nimefika wapi? Niko stendi kuu. Nikamwambia haya, akaniambia mimi nakuja hapo tukae mpaka huo muda ambao, maana kule nyumbani nilimwambia basi mimi kutokana na mzunguko wa hela umekuwa mdogo, mimi uwezo wa kuwatoa wazazi Tanga kuwaleta huku gharama ni kubwa. Hizo gharama zinaweza zikakidhi kwenye sehemu nyingine. Mimi na mjomba wangu yuko hapa. Je, niliwaambia wazazi wake, je, mnaonaje mjomba wangu akija? Akawa simama kama mzazi akasema, ah, kwa huyo tu hana shaka, hana tatizo lolote, we kama ni mjomba ni mama pia anaweza kuja, ni mzazi. Kaambia basi hamna shida. Basi mimi nikampa taarifa mjomba wangu, yule akaja. Alipokuja nilivyoenda kumpokea stendi, basi akaja mpaka nyumbani, tukakaa pale. Sasa tukawa tumekaa, nikamwambia sasa wewe nyumbani umeaga, unajua watu wanajua kabisa umeenda kule ulikokuwa na unafanya mishughuliko yako. Sasa huko akasema hamna shida tu, tuongee na mama. Nikaongea na mama, mama akaniambia basi hamna shida baba, kama ndo amekuja huko basi hamna shida, kwa sababu na wewe hatutakuwa na wasiwasi na wewe, kwa sababu umeshafika hapa nyumbani na ukijitambulisha vizuri na nani, lakini basi wewe fanya huo mchakato. Kaambia hamna shida, basi nitafanya mchakato akikuja. Basi tukawa tumekaa, mara akawa amebeba ujauzito. Nikamwambia basi kama amebeba ujauzito hamna shida, mimi ninachotakiwa nipambane tu haraka haraka hivi ili mjomba aende kule kwenu. Na basi hamna shida. Basi tukakaa, nikamwambia sasa mwenzangu, kwa kuwa umeshalizia mpaka mavazi umebadilisha, haya vipi sasa kuhusu mambo ya utaratibu wa kwenye dini? Akasema dini hiyo haina shida. Nikamwambia basi hata kama hatujafunga ndoa, lakini kabla ya kuingia kwenye ndoa kwanza uielewe hiyo imani yenyewe. Sasa basi hamna shida. Sasa nikawa mfundisha fundisha. Hata yule tunajua kwenye kufundisha fundisha mtu ambaye yuko kwenye nani mahusiano nani, kwamba utani unakuwa mwingi na nini, na jinsi ya kufanya ibada na nini. Basi tukawa tumekaa hivyo sasa, hata pale mtaani wenyewe walikuwa wanajua kwamba mimi ni mole mwanamke kwa ndoa na nini. Basi nikawa naenda kule narudi, namuuliza vipi, haya umefanya chukua fanya mazoezi kama ya kuswali na nini? Akasema haya. Akakaa hivyo, baadaye akasema bwana mimi siwezi. Nikamwambia wewe na mimi sinakuelekeza kwa vitendo, nafanya hivyo. Sasa baadaye akawa ameweka kama vile kipingamizi fulani hivi. Basi mimi nikamwambia sawa. Akaniambia bwana, kwa sababu mimi sijabadili dini. Nikamwambia kwani siwezi, nimekusilimisha hapa mimi mwenyewe, nimekuweka Uislamu mimi mwenyewe hapa. Siku ile tuliongea, akasema ni kweli, lakini sasa mimi sina ninachokijua sasa na nini. Nikamwambia mbona kama vile unagoma goma? Sema ya kwamba nagoma, sina ninachokijua. Nikamwambia basi sawa. Basi tukawa tunakaa vile, mara kukatokea maneno maneno, akawa naongea. Basi ikatoka kama vile sintofahamu kidogo hivi. Hapo kipindi hicho ujauzito umefikisha miezi miwili. Basi tukakaa, nikaa sasa kama vile na mkazia, naambia bwana, kuhusu hili swala linatakiwa uwe makini nalo na nini. Basi sawa. Kumbe mwenzangu sijui moyoni mwake ilikuwa inamuuma na nini. Basi ikafika wakati akawa ameanza matatizo kutoka na uchafu sehemu za siri na nini. Baadaye ikafika wakati akawa anatoka damu. Sasa ujauzito unaenda, nikaanza sasa hospitalini, naenda hospitalini nampeleka hivyo, tunaenda tunarudi, anatoa madawa, tunarudi anatoa madawa. Ujauzito mpaka ulipofikisha miezi 6 na wiki 2, matatizo ndio yakawa yamezidi kabisa. Sema alivyofikisha kuanzia miezi 4, mtoto alichezaga tu mara moja basi, lakini ujauzito kwa bado unaendelea huko hapo, lakini mtoto hachezi tena.
Basi nilikuwa nahangaika naye hivyo, nampeleka hospitali huku na kule, madawa nini, kamgharamikia. Basi katika ujauzito na miezi 6 na wiki 2, siku hiyo nilikuwa nimempeleka hospitalini, ilikuwa siku ya Ijumaa. Maana alikuwa naenda hospitalini, mara anaenda anapigwa ultrasound, naangalia pale na nini mtoto alivyokaa tumboni mwake kwenye kompyuta naangalia pale. Basi muda fulani hivi ile Ijumaa nilipofika pale hospitalini nikamwangalia pale kwenye mashine, mtoto yuko sawa. Tukarudi nyumbani. Tuliporudi nyumbani tukakaa Jumaa, nikamwambia sasa mimi sasa hivi sina hela kwa sababu kila wiki tokea ujauzito ulivyokuwa na umefikisha ile miezi 2 umeanza ule uchafu, kila wiki tunaenda hospitalini ni karibu 50,000, 70, 30, 40 hivyo tunaenda hospitalini mpaka sasa hivi. Sasa ile imeniishia. Sasa ngoja tuangalie kwa sababu hali ni mbaya. Alikuwa maana usiku halali analia, damu zinatoka tu muda wowote, hafanyi kazi aina yoyote. Na mimi ndio nilikuwa nikiinuka asubuhi niende kazini, kwanza nipike, nimalize, nifue, nimwekee chakula chake, nimhifadhie kwenye kipoti cha mchana, nifue, nideki, nioshe vyombo, nimalize, ndio niende kazini. Yaani nifanye kazi zote za ndani ndio niende kazini. Nikirudi jioni hivyo hivyo. Kama wakati mwingine nimechoka kufua asubuhi, nafua usiku, nikirudi nalala, naosha labda ni vyombo usiku, nalala, asubuhi nikiinuka labda nikipika chai na kudeki, naenda kazini hivyo. Basi akaa yeye haruhusiwi kufanya kazi. Kakaa maisha yakaendelea hivyo. Sasa ile siku ambayo ile Ijumaa, kaambia mimi hela imeniishia, ngoja tuangalie, ambapo tumerudi hospitalini. Tukakaa Jumamosi, Jumapili, Jumatatu akawa analalamika zile dawa zinafungua tumbo. Nikamwambia basi wewe tu tuangalie hizi dawa ulizopewa ili tujue hali inaendaje, lakini kama zitashindikana basi itabidi uziache, maana hii dawa nabadilishiwa ni karibia dawa ya nani dozi karibia ya 4 hii unabadilishiwa tu za kutumia. Kila dozi unatumia, unaambiwa utumie mwezi mzima, ikifika katikati ukienda hospitali hii unaambiwa hiyo haifai, ukienda hospitali hii unaambiwa hiyo haifai. Hospitali zote tunazunguka tunabadilishiwa kila aina ya dawa. Basi kaambia mimi hamna shida. Jumatatu ile mimi nikaenda kazini, kurudi akawa hali ni mbaya zaidi. Nikamwambia basi kama hali ni mbaya zaidi, ngoja, maana hapa hela nilokuja nayo ni ndogo, haitoshi kesho kwenda hospitali, ngoja tuangalie kesho, lakini hizi dawa ulizopewa usiache kunywa. Akaniambia basi sawa. Jumanne ile nimeenda kazini, kurudi akaniambia bwana, mimi leo nimeshinda vizuri na hata nimeweza hata kufua nguo zangu hapa na za kwako kidogo, yaani nimeshinda kabisa mzima. Nikamwambia hamna shida. Usiku ule akapika chakula tukala. Nikamwambia basi ngoja tuangalie Alhamisi itakuwaje, ili twende na kesho, ngoja niende kazini, ambayo ilikuwa Jumatano sasa asubuhi kuamka. Nikaenda kazini, mimi simu yangu ikawa imezima. Nimefika kazini pale, so mtu akashangaa kwenye mida saa 5:05 hivi nikabipiwa tu, kuna mtu amenipigia. Kucheki ile namba nikaona ni namba ngeni, nipokee simu ikawa imezima kabisa. Basi nikafanya kazi mpaka jioni, ndio niliporudi nikaambiwa ni jioni ile, nikamwambia mtu hebu namba beti yako nipigie bosi alete hela ili na mimi niwe nyumbani na mgonjwa. Lakini huyo bosi anajua kwamba mimi si mgonjwa. Haya, kanipa ile namba beti, mimi nikampigia, kumpigia akaniambia njoo hapa karibu na kwako, toka huko uje hapa karibu na kwako. Ilikuwa saa 12. Mimi ndo niko hapa karibu na njia ya kwenda nyumbani kwako, naelekea hivi huku chini nyumbani. Akaniambia basi hamna shida. Nikaenda hadi pale, akanijia kiasi kidogo cha pesa. Lakini wakati ule nilivyoweka ile beti nikapigiwa tena na ile namba, bwana vipi sasa uende Rashid? Basi hapa ni hospitalini, mke wako ameleta tangu saa 5 asubuhi, hali yake ilikuwa mbaya, ila tunashukuru mke wako amepata uhai, lakini mtoto tumeshindwa kuzuia uhai wake. Kaambia basi hamna shida, kikubwa kama mama ni hospitali ile ile. Yule daktari akaniambia basi hamna shida, Mwenyezi Mungu ni mipango yake. Akaniambia basi sawa. Nikarudi pale, nikaenda hospitalini, nikapewa bili, nikalipa. Japo nilikuwa sikuwa na hela yote, ilikuwa kama 200,000.